Nilikuwa nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukubali kupandisha hadhi mapori ya akiba ya Burigi, Biharamulo, Kimisi, Ibanda na Chifu Rumanyika badala ya kuwa mapori ya akiba. Sasa tunaanzisha mchakato rasmi wa kuyapandisha hadhi ili yaende yakawe national parks. Kwa hivyo watu wa kanda ya kaskazini magharibi, mama yangu Profesa Tibaijuka na mdogo wangu Innocent Bashungwa, mkae mkao wa kula. Utalii unakuja ukanda wenu. Tuna take advantage ya kiwanja cha ndege cha Chato, lakini pia kwenye bajeti hii tumeweka mkakati wa kuchonga barabara zinazoingia kwenye mapori haya ya akiba ambayo sasa tunaanzisha mchakato wa kuyapandisha hadhi yaende yakawe national parks ili tuifungue korido hii ya kaskazini magharibi kiutalii. Lakini pia tunasubiri majibu mengine kama Mheshimiwa Rais ataridhia kupandisha hadhi baadhi ya mapori yaliyopo ukanda wa kati na magharibi ili tuifungue korido ya kati magharibi, kwa maana ya kutokea hapa Dodoma kwenda Tabora kupita Katavi tuunganishe na Kigoma, iwe nayo ni korido nyingine, ni sakiti nyingine ya kiutalii. Na mapori nayo yazungumzia ni mapori kama Swaga Swaga, Mkungunero, mapori ya Rungwa, mapori ya Muhesi, lakini pia mapori ya Ugala kwenda mpaka mapori ya Kigosi, Moyowosi, ili nayo tuchague baadhi yake tuyapandishe hadhi yawe national parks, ili tuyajengee miundombinu na yenyewe yaweze kuanza kutumika kwa kasi zaidi kwa shughuli mbalimbali za utalii. Kwa hivyo nichukue fursa hii adhimu kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujibu maombi yetu hayo, na bahati nzuri majibu yamekuja kwa wakati mwafaka. Barua nimeipokea jana kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia tuanze mchakato wa kuyapandisha hadhi mapori hayo ya akiba.